Senta Borot, shughuli mpaka unakata senta borot, shughuli mpaka unakata, shughuli mpaka unakata, shughuli mpaka unakata senta borot, shughuli mpaka unakata senta borot, shughuli mpaka unakata senta borot, shughuli mpaka unakata, shughuli mpaka unakata, shughuli mpaka unakata senta borot.
Cheki mberere imebeba hardcore, naye kadere amekula patco. Buda tuko wera tuna seresere, mboka imeiva tukicheki mawezere. Tabia ninazo ni za msapere, mboga na saka nazipata vihangere. What kind of babare, step to my lane na kupiga bare dharare.
Mtazamaji, karibu tena kwenye mpango mzima na mimi mwenye mzito Ba Mkubwa nazidi kufahamisha wazi, tembea ujionee. Kama kwa rafiki yangu utazidi kujua mengi yanayojiri Afrika Mashariki na mengi ambayo kwa kweli yanazuru katika mitaa. Safi kabisa rafiki yangu, bila shaka nazidi kufahamisha wazi, tembea ujionee. Hapa kabisa rafiki yangu, nimetembea na dereva kwa gari moja kwa moja rafiki yangu, imekuwa safari refu, safari refu mtu wangu. Lakini zaidi yote hapa nikiwa na dereva. Jina lako unaitwa nani?
Peter Kirera.
Tunaongea sasa uanze. Simkuja nyuma yangu.
Peter Kirera.
Kirera.
Hey bana, hii safari ndefu sana bana, nimechoka sana bana.
Ah, utazoea tu, utazoea.
Labda umetoka wapi ama tumetoka wapi na tumefika wapi na ni kilomita ngapi?
Tumetokea huko jijini Nairobi.
Aha.
Tuseme naweza estimate kilomita kama 40, 45 hivi.
45 kilomita. Kwa hivyo ina maana kwamba penye mmetoka kule na hadi hapa ni 45 kilometers.
Sina uhakika kabisa lakini na kitu kama hiyo.
Naona mmekuja msituni sana, yani huku ni msituni kabisa, na ukiangalia mimi nimezoea watu ambao wanatoa mchanga, wanatoa mchanga kwa maji, lakini zaidi yote naona wanatoa mchanga kwa ardhi kavu.
Ni kulingana na hali ya anga venye iko.
Ndio.
Ukiangalia kuna ukame.
Aha.
Sasa tuwa tuna shift masaa zingine na zingine kukiwa na ukame, alafu mvua ikinyesha.
Yeah. Aha. Aha. Ndio.
Tumebakisha mwezi moja ama wiki kadhaa turudi kwa mto tena.
Kwa mto eh? Umejuaje imebaki miezi kadhaa turudi kwa mto? We ni Mungu ambao unajua mvua itanyesha lini?
Si, kwa kawaida mvua huku inaanza tarehe 15 hadi 20 Oktoba.
Ndio.
Kwa hivyo tunatarajia kukinyesha tutapumzika wiki kama mbili hivi, mvua ipungue, maji ipungue, saa tuingilie shughuli tena.
Ndio. Aha. Ndio. Naam. Mtazamaji, hapa nikiwa na dereva mmoja msafi kabisa rafiki yangu. Ukiangalia hii ni tipa. Bonge la gari moja safi sana. Ni gari ni chuma, lakini ile safari tumechoka. Labda bwana dereva nifahamishe vipi kuhusiana na hii safari ina changamoto gani?
Hapa ni pahali yetu ya kazi. Na kuna venye tunasikia tukiumia. Kitu ya kwanza, hizi magari zote hadi huko chini naziona hadi huko chini. Pande ya juu ziko. Zimesimama hapa juu ya kukosa kazi. Na kazi inakuwa ngumu kwa sababu ya serikali inasukuma mwananchi.
Ndio hiyo. Wheelbarrow ndio tunataka.
Sana. Unafanya hesabu, unapata hakuna kitu umepata jioni. Unaona afadhali ukae hapa ungoje yule customer atakuja nunue hiyo pesa itafaa kugharamia mahitaji yote. Na hiyo kabla huyo customer afike unakaa hapa siku 3 ama 4.
Na labda huenda ikawa pia ina faida gani kuhusiana na hii kazi ya mchanga? Maanake naona mchanga pia kuna quality na kuna high quality na kuna low quality. Vipi?
Unajua kwa hii maisha watu hawatoshani.
Ndio.
Kuna nguo za mtumba, kuna nguo mpya, kuna nguo za kuimport.
Ndio. Aha.
Sasa kila mtu kuna ile kiwango anafikia.
Kabisa.
Nikikuja kwa mchanga sasa, kuna maybe mwingine hataki mchanga mingi, anataka kidogo tu.
Ndio.
Kuna mwingine hana pesa ya kutosha, anahitaji kujenga.
Ndio.
Kuna mwingine na yeye anahitaji tu tuseme finishing kidogo kidogo hivi, anamalizia ujenzi wake. Sasa hawezi enda ile gari kubwa, lazima akuje chukua kadogo.
Ndio. Okay. Labda the best quality ni mchanga gani?
Ile best quality
Ya.
ni ile wanasema ni ile kulingana na venye wanasema.
Ndio.
Wanasema ni ile imetoka huko side za huko Kajiado.
Kajiado ya.
Kajiado County ndiko wanasema kuna mchanga ile quality mzuri zaidi.
Quality mzuri ya.
Lakini sasa huko ukiangalia na hapa ni mbali sana, ni mbali sana, lakini sasa lazima watu huku bado wajenge.
Wajenge ya. Labda nifahamishe vipi kuhusiana na hii kazi ya mchanga. Hii kazi ya mchanga unabahatisha ama ni order umetoka kwa mteja amekwambia nilete mchanga kiasi fulani, ama ni ile tu labda tu pamanya pamanya?
Ukikujia mchanga kwa mara mingi haujuangi unapelekea nani.
Ndio. Ndio.
Lakini unakuja tu unabeba.
Ndio.
Unangojea mteja.
Ndio.
Unajua tu, si unasema tu Mungu yuko ataleta mteja.
Ndio.
Na tutapata cha kukula.
Sasa hivyo ndio hali ilivyo. Kubahatisha.
Ni kubahatisha tu.
Labda kuchukua, labda kama umechukua mchanga umepeleka katika soko, unaweka parking, sio? After kuweka parking.
Hadi wale job hawana. Unaona jeshi iko hapa, ni job haina, wale tu venye watu wamekaa tu bure. Wamekaa tu na wamezubaa tu. Kuja kuona wengine. Ndio wale wengine. Wamekaa tu, hakuna job. Hakuna job. Wale wengine hapa. Wamekaa tu. Angalia jeshi, haina job, ni story tu, hakuna job. Haya, kuna ni wengi, ni wengi, hata wengine wako huko, wengine wako huku. Ni wengi tu sana. Hii serikali tuangalie na njia. Watu wamekaa tu, angalia tu.
Sasa unaweza kuwa na order sometimes.
Ndio. Ndio.
Lakini ile wakati hauna order,
Ndio.
unabeba.
Ndio.
Unaenda ukibahatisha kwa barabara, kama unaweza pata mteja kwa barabara.
Ndio.
Ukimkosa. So kuna penye tunasimamanga yale maeneo ya Njiru.
Ndio.
Hata huyu akamkokota.
Ndio mkoko wa Ruto.
Kuja kidogo. Kuja. Kuja. Tusema tunataka wheelbarrow.
Tumesema ni wheelbarrow. Wheelbarrow. Kalia hapo juu, kalia hapo juu, kalia hapo juu.
Pale Nairobi, ni Kasarani.
Ndio.
Kasarani constituency.
Naam.
Unasimama hapo.
Ndio.
So ukisimama hapo unagojea mteja hapo. Wanajua hapo kuna uzongo mchanga.
Ndio.
Arĩa angĩ kũrĩa, arĩa angĩ kũrĩa. Arĩa angĩ kũrĩa. Maikarĩte bure.
Wasio twetewe kamii, twenda kamii. Tũtienda tũndũ gũcimena guo. Kana ikacia. Tũmii, kamii kere wa kamii. Ikacia nĩ ya ng'ombe.
Serikali ĩngĩ ya 22 twenda kwasya nĩ Ruto. Ĩ nĩ ya Ruto.
Ĩ nĩ ya Ruto.
Na mwĩtĩkĩre wheelbarrow na mkokoteni. Ona ithuĩ Akamba twenda mkokoteni na wheelbarrow.
Ulu kĩmĩrani.
Mchanga.
Ndio, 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 ndio.
Sasa wanakujia hapo.
Okay. Labda tuseme kwamba kuhusiana na hii safari, hii gari lako labda linatumia mafuta kiasi gani?
Tuseme juu sana ni 3,000, chini ni 2,500.
2,500. Labda ni umeuza mchanga 15,000.
15,000. Mchanga ikiuzwa, haiuzangwi kwa bei yenye ati ni hii bei.
Ndio.
Hapa tuko, naweza pata mteja hapa tuko.
Ndio.
Na siwezi muuzia venye nitauzia mtu mwenye ako Nairobi. Siwezi muuzia venye nitapata mtu mwenye ako Machakos.
Ndio.
Sasa inalingana na distance na penye mko na penye mnapeleka.
Labda inasemekana kwamba rafiki yangu pia nyinyi madereva wa lori, haswa kabisa nyinyi madereva wa lori ama madereva wa mchanga pia, inasemekana kwamba rafiki yangu nyinyi mnapenda wanawake sana.
Matare. Matare.
Mnapenda hizi vitu tamtamu sana ya wanawake, yani mnapenda kina dada. Ukweli ama uongo?
Ile kitu inafanyikanga.
Ndio.
Hiyo ni myth na iko. Inawezekana ikuwe ni ukweli, inawezekana ni uongo. Kulingana na tabia ya mtu, venye anachokula, venye yako. Sasa kwa mfano, tuseme mtu mwenye ni mzee. Tuseme ni mzee.
Ndio.
Mzee aliyekiro magego.
Kĩrwo magego.
Nguvu yake imeisha.
Ndio.
Nguvu yake imeisha. Lakini mtu kijana mwenye ako miaka ya 20, 19, 22, ako na nguvu kweli kweli.
Ndio.
Kwa hivyo lazima akiona anakimbizana nayo. Lakini yule mtu amekomaa, hii maneno ameona kila wakati sasa sio kitu ya kufurahia kujivunia sana.
Haya, safi kabisa mtazamaji, nazidi kufahamisha wazi hapa nikiwa na dereva. Lakini awamu ya pili utakuwa unakutana na wale vijana ambao wanafanya kazi, vijana ambao wanapakia gari. Tegea. Tafadhali ingia, naomba utoke hapo ndani. Hawa ni baadhi ya wale jamaa ambao wanachimba chimba. Hebu tazama mtazamaji. Jamaa anatoka design ya chura chura ndani eh? Hii. Bwana, ni risk sio?
Yeah. Kabisa.
Labda nifahamishe vipi wewe mwenyewe unapendezwa na hii kazi?
Hii kazi hainipendezi. Kazi mzuri sana kwa maana saa ingine huwa watu. Hii bado ni kifo bado.
Ati?
Bado hii ni kifo bado. Ni risk sana.
Labda kuingia hivyo umeingia hadi wapi?
Kama futi 8 kusonga mbele.
Uko ndani kabisa huko.
Uko ndani kabisa.
Hapa tuseme labda the risk gani ambayo inakupata hapa sana?
Risk sana kama hii matofali inatuangukia, inatuua. Inatuumiza.
Saa kama mimi unaona hapa.
Ndio.
Nimeumia umia juu ya kugongwa gongwa na wapi?
Ndio hapo hivyo.
Ukuta.
Hapa hivi.
Ukuta.
So hapa kifo mnafuatana.
Hai, pole sana. Labda mna mabibi?
Tumeona tunasomeshana.
Okay.
Yeah.
Ni njia moja safi sana. Labda tu tuseme ombi lenyu kwa serikali ni kusema vipi?
Wakuwa wanaingia ingia huku ndani wanaangalia mahasla wenye wako huku kwa misitu.
Kabisa.
Juu si ni watu vile wao ni watu. Alafu waangalie design ya kusaidia bado.
Labda hii kazi yenu kuna vitu ambavyo mnatumia kama dawa za kulevya?
Kisha miaka 30 na anagongewa kwa hii shimo. Una dedi. Saa zingine inabidi. Saa zingine inabidi ndio mchanga itoke.
Lazima utumie dawa ya kulevya ndio
Ndio usahau kama hapa kuna kifo. Kuna haja gani na unaendelea tu kuharibu maisha yako?
Sana sana mnatumia nini? Dawa gani kama sigara?
Tunavuta fegi.
Fegi si dawa ya kulevya.
Alafu bangi.
Oh, bangi sio? Alafu labda mnatumia mkishatoka hapo labda kuna ile starehe mnatumia zile vitu ambazo zinaitwa mokoka ama inaitwa nini?
Mogoka. Mogoka ni baadhi ya wengine.
Ya wengine eh?
Baadhi ya kazi.
Baadhi ya kazi. Lakini tuseme kwamba hii kazi umeifanya kwa muda gani?
Hii kazi
Labda miaka mingi sana.
Nimefanya zaidi ya miaka 20.
Miaka 20? Wow. Na wewe ndugu yangu?
Mimi tangia nitoke shule.
Ndio.
2013.
Umesoma hadi ile Form 4?
Form 4.
Haujaipata kazi kabisa?
Hapana. Hii ndio imekuwa wera. Hiyo miaka yote hadi 2021.
Hadi 2021.
Kutoka 2013. Tuseme yani hii ndio wera yenye inakuanga huku yenye inaingianga haraka pia.
Okay.
Huwezi kaa bure.
Wow, mtazamaji, kama kawaida yangu nazidi kujua yanayojiri Afrika Mashariki papa hapa nimekutana na vijana ambao kweli wanafanya kazi kwa bidii na hao tuseme kwamba ni wale wachimba migodi rafiki yangu. Ukiangalia maisha yao is very risk. Ukiangalia wanaingia ndani huko ndani kabisa kabisa rafiki yangu yani. Ndani ya ardhi wanaingia kabisa huko bana. Maisha magumu kweli bana. Vijana ambao wamesoma, wana elimu lakini hawajapata kazi. Kazi yao ni hii tu bana. Kama serikali itachukua hatua gani haswa kabisa kusaidia vijana kama hawa?
Ukimuuliza anasema na yeye serikali inawasukuma walipe tax kubwa. Ukiuliza mtu wa duka anakwambia analipia cess kubwa. Ukiuliza ule mtu anakusupply hii kitu anakwambia analipia bei kubwa. Sasa mimi nasema serikali tuangalie. Iseme ile kitu tunalipa na ipunguze hiyo cess. Ipunguze kabisa hii ikuwe kama kitambo. Sababu tunakaa hapa bure, tunakaa tunakaa tunakaa, lakini hakuna kazi tunafanya. Kwa tunafanya kusema ukweli, hakuna. Hakuna. Alafu hii maneno ya BBI, nigusie mambo ya BBI kidogo.
Hakuna BBI.
Mimi naitwa Katakomo. Hii kitu ikuja kwa mashinani, tuone, tujisomee, tuone kama ni mzuri au ni mbaya. Lakini barua ikiwa kwa mfuko unaweza jisomea na hujui.
Swali langu tu ni moja, serikali itachukua hatua gani kusaidia vijana kama hawa? Maanake serikali imejificha kule bungeni, imejificha kule majuu, lakini vijana kama hawa wamesahaulika. Mtazamaji, endelea kutufuata kwenye mpango mzima, na mimi mwenye mzito Ba Mkubwa. Bila shaka ingia ndani ya YouTube, subscribe Ba Mkubwa, nifuate kwenye Facebook Ba Mkubwa. Bila shaka hapa niko na mpiga picha ambaye ni Kiamaa. Nakwambia bwana, mambo bomba kabisa.
Kaza, kaza, buda, baada ya dhiki, si unajua ni furaha, jo. Seme. It's like a life sentence with hard labor. Hustle daily, hustle hard, saka murder. Rise early in the AM, my prayer say amen. Survival and mayhem. Survival and mayhem. Back home late in the PM, I fly and hot mayhem. Cause drama, cause mayhem.
Shughuli mpaka unakata senta borot. Shughuli mpaka unakata senta borot. Shughuli mpaka unakata, shughuli mpaka unakata, shughuli mpaka unakata senta borot. Shughuli mpaka unakata senta borot. Shughuli mpaka unakata senta borot. Shughuli mpaka unakata, shughuli mpaka unakata, shughuli mpaka unakata senta borot.